Sasa ni sehemu ya 25 ya Usiku Mzuri, ambayo stori ambayo ni tamu kabisa, yenye mkasa mzuri wa mapenzi, umesheheni mambo mazuri kweli kweli, mkasa ambao unamhusu Daudi na kipenzi chake Tausi Nguvu Kazi. Lakini mapenzi yake yanakuwa ni magumu kweli kweli, mapenzi yake yanakuwa ni matamu kweli kweli. Lakini hali kama hiyo inatupa kufuatilia kwa uzuri mkasa huu mzito na mgumu uliojaa simanzi, machozi, uchungu, furaha na kila ladha ambayo unaikuta ndani ya Usiku Mzuri. Basi tufuatilie katika sehemu ya 25. Tunaona Tausi hakimu ambaye tayari alikuwa ashatoka asubuhi hiyo kwa ajili ya kuondoka, na alikuwa amemwaga Daudi pamoja na mama yake kwamba watawasiliana pindi watakapotoka, maana muda huo ulikuwa ni muda wa kazi. Lakini nje alikutana na baba wa Tausi Nguvu Kazi ambao alikuwa anawaendesha kesi yake ile ambayo ilikuwa inamkabili Daudi, na baba yule alikuja na mwanaye pale Tausi, na hasa kilichoonekana kufata pale ni madai kwa nini kesi ile imeisha kwa namna ile, kumpa haki Daudi ambaye alikuwa anaonekana hana haki. Lakini Tausi alimpa jibu jepesi tu kumwambia kwamba mimi ndiyo najua sheria na wewe hujui, lakini hata hivyo bado kuamua vile ni kwamba niko katika upande wako. Lakini maelezo ya baba yalionyesha wazi kwamba alimpatia kiasi cha fedha kwa ajili ya kudhulumu haki. Lakini ndipo Tausi akasema, baba, nafahamu ulinipa hela yako, ni kweli kabisa ulinikabidhi fedha yako, niliipokea, lakini pamoja na yote hayo kwamba si sababu ya mimi kwenda kinyume hasa na vile nitakavyoona. Baba akasema, lakini nilikupa hela, si kama unavyosema kwamba tumetengeneza mambo ya ovyo kabisa. Kila kitu kwenye kesi hii ilikuwa ni right. Mwanangu ni kweli ametoroshwa shule, mwanangu ni kweli kabisa ameuliwa. Sasa kipi kizito ambacho kwamba kilishindikana kabisa kumfunga huyu mtu? Mimi nilikupa hela tu kwa sababu sikutaka mazinguande makenda kubea yaingilie kati hali yangu. Nilihitaji huyu mtu afungwe kwa sababu nina uchungu juu ya mwanangu. Nina uchungu juu ya mwanangu kukosa masomo na kumpoteza mwanangu pia. Unajua ni uchungu wa design gani nilionao? Huyu binti yangu nilikuwa ninamgharamia, lakini mpuuzi huyu tu kaja kuingilia kati. Kwa hiyo kukupa wewe hela haina maana kwamba vitu tulivyokuwa tunamshtaki ni vya uongo, vilikuwa sahihi kabisa. Tausi akamwambia, naomba tukutane mahali pale ambapo tulikutania awali uliponiita, tutakutana katika baa ile Mlimani City. Hebu naomba tukutanie hapo, lakini kwa sasa naomba niache na wahi. Na Tausi muda ule ule akapanda gari na kuondoka. Basi babake Tausi alimwangalia, naye akaingia ndani na mwanaye Tausi wakaondoka pia. Yes, wakati huo ndani mule ilikuwa ndani kwa maana ya nyumbani kwa Tausi, Daudi na mama yake walikuwa wanajiandaa sasa kutoka kwa ajili ya kuondoka. Kama walivyoambiwa, nyumba ile ilikuwa na mlinzi yupo, na walihitajika wakati wanaondoka wamkabidhi mlinzi funguo. Lakini wakiwa wanajiandaa andaa kuondoka, Tausi na mama yake wakiwa sebleni pale, ghafla anaingia mtu ambaye alionekana ni mwana kijana mmoja hivi, mkakamavu, kijana ambaye handsome boy, kijana mmoja ambaye alistaajabu. Yani alipoingia ndani kwanza alishangaa kukutana uso kwa uso kumuona Daudi na mama wa Daudi. Mshangao ule ambao ulikuwa anauona yeye ulimfanya hata Daudi pia na mama yake washangae. Daudi na mama yake walishangaa kwa sababu hawakuwahi kujua kwamba Tausi kama ana mume, na huyu anaonekana kama ni mume wake. Hofu kidogo iliwaingia na mashaka kidogo iliwaingia.
Na kaka yule alipoingia alipata kuwashangaa hata kabla ya salamu. Ndipo Daudi akabaki na kigugumizi, kabidi amsalimie, shikamoo kaka. Yule kaka akaangalia akamwambia, salama salama mama, shikamoo. Mama akaitikia marahaba. Okay, nyinyi ni wageni wa hakimu? Basi mama akaitikia ndio, ndio baba, sisi ni wageni wake. Okay, Tausi ameelekea wapi sasa? Yupo nimemkuta au kashatoka? Tausi ametoka, ameondoka, amesema ameelekea kazini. Okay, sawa. Sasa nyinyi ni kina nani? Ni ndugu zake? Mbona siwafahamu? Lile jambo kidogo lilimstusha mama wa Daudi na Daudi mwenyewe, lakini Daudi alipomwangalia yule kaka ni kama anamfahamu. Yule kaka akamwangalia Daudi pia, alionekana kumwangalia sana, akamwambia, lakini wewe ndugu dogo, mbona kama nimekuona wapi? Mbona kama ninakufahamu? Daudi alitikisa kichwa akasema, ndio, na mimi pia kama ninakufahamu. Sasa navuta taswira kuona nilikuona wapi, hata sikumbuki vizuri. Akasema okay, ni wapi nimekuona? Hapana, tutakuwa tumeonana. Hebu nikumbushe bwana, unajua sisi tunapita sehemu nyingi sana. Akamwambia kaka, hapana, na hata hivyo nafikiri mkeo ameondoka. Ameondoka mkeo, na hata sisi tu tulikuwa tumelala hapa jana, alitupa hifadhi, na ndo tulikuwa tunaondoka sasa. Amewapa hifadhi? Amewapa hifadhi kivipi? Kwani nyinyi si ndugu zake? Mama akaitikia ndio ndugu zake, lakini kwamba ameondoka na sisi ndo tunaondoka leo baba. Sawa sawa basi, wasalimieni sana, salimieni sana na karibuni sana. Basi Daudi akawa ametoka hivyo pamoja na mama yake, wakaondoka ndani ya nyumba ile. Kitu ambacho kwamba wakati wanaondoka yule bwana mkubwa akajipapasa mfukoni, akatoa 20,000 akamkabidhi mama. Mama, hii hapa, hii inaweza ikakusaidia nauli bila shaka, japokuwa sijajua unaelekea wapi sasa hivi. Akasema asante baba, asante baba. Wakapokea kisha wakaondoka. Waliondoka wakiwa wanaangaliana hivi na maswali mengi zaidi. Kijana yule alibaki akajiuliza moyoni, lakini mwisho wa siku naye akaonekana kuingia chumbani kupumzika. Yes. Kwa upande wa Daudi, walipotoka moja kwa moja pale walikuwa wameelekea nyumbani kwao kule Kigamboni, na Daudi alimwambia mama yake, ninaomba niende kule kwa sababu kuna vitu vyangu vya muhimu sana nikachukue, alafu ndipo tutaenda huko Mlamleni. Basi mama yake alimsikiliza, wakafika akachukua, bila shaka ilikuwa ni vitu vyake, vitambulisho, anasema mwenyewe vitu vyake fulani vya kazi. Alipoingia ndani, alipokuwa anatoka tu, wakati anatoka sasa, na akamuita yule mwenye nyumba akamwambia, baba, tunaomba radhi, najua kodi yangu mimi bado iko haijaisha, lakini ninaomba radhi kwamba sitaendelea tena na mkataba. Kwa hiyo iko hivyo tu, na chumba hiki ninakirudisha, japokuwa palikuwa kuna vitu vingine, umeona, palikuwa kuna nguo mbili tatu za Tausi. Basi yule baba akamwambia sawa, pole na matatizo, maana tunajua nipata matatizo mengi. Akamwambia asante. Kipindi wanaagana pale, ghafla wanakuja polisi. Moja kwa moja wakamweka Daudi chini ya ulinzi, ambao alikuwa amevaa kiraia tu. Akamwambia Daudi, uko chini ya ulinzi. Wewe si ndo Daudi Mashaka? Akasema ndiye. Nina kosa gani?
Akasema hamna tatizo, usiwe na wasiwasi, ila utaenda kufahamu kituoni. Tunaomba tukufunge pingu, wala hatuna dhamira mbaya na wewe, ila tunatimiza sheria. Basi Daudi akapigwa pingu. Mama akastaajabu, vipi tena mnamfanya mwanangu? Akasema mama, samahani sana, ila tunaomba kwanza tuipishe sheria. Wewe kama unahitaji maelezo zaidi mama, uje kituoni. Daudi ilibidi aondoke, akabebwa ndani ya defender, asijue maskini nini hasa kimetokea. Basi akaondoka moja kwa moja, akabebwa na gari. Mama yake akabaki pale, nguvu zikamwisha, kalia sana mama yule. Kwani ni nini kinachomsibu mwanangu? Hivi mwanangu nini hasa kinachomsibu? Amefanya nini mwanangu huyu? Mbona kama wanamuonea? Alilia sana. Nini kitaendelea? Fuatilia sehemu ya 26.